Haya, hapa ni kuelekea kwenye Baobab Tree au mbuyu ambao tuko na mtu mkubwa kidogo.
Kwenye mbuyu ambao uliwahi kuanguka.
Huyu ni Damtu, anaitwa Mtumwa Saidi, ni superstar mjini kidogo.
Halidu. Si haba, si haba.
Sasa yeye ataenda kutuelekeza hasa mbuyu huu ambao umeanguka miaka mingapi?
Miaka 50 nyuma.
Miaka 50 na uko kilomita 50 kutoka hapa ndio tunaelekea sasa.
50 toka hapa mpaka kufika huko. Na ndani ya mbuyu bwana kuna maajabu.
Aha.
Mbuyu ulianguka, ukaota mwingine juu, ukazaa vizuri, na ndani ya mbuyu ukatoka pango.
Eh. Aha. Aha.
Kwa hiyo maji ya mvua akiingia humo, wazee wa zamani enzi hizo maji yalikuwa shida.
Eh.
Kwa kuja kisiwani kwa kuchukua maji wanaenda kutumia mjini.
Aha. Hapa tuko kisiwa cha Kwale na kisiwa hichi kiko kuelekea Fumba huko njia namba 7, unavuka ndio unakuja huku. Sasa hapa tuko ndani ya hicho kisiwa ndio tunaenda kwenye ehe.
Na mandhari mazuri, msitu mzuri.
Uogopi kuna panya huko?
Panya anafanya ndio. Mbuyu ndio huo tushafika.
Mbuyu hapa jamani, kama tunauona.
Kidogo historia nitakwambia nikuona mbuyu. Huo wapo? Mia na huo kwenye mia na hiyo 20 inasemwa. Yaani watu
Wakuelezea yupo?
Mzee hapa atatuelezea.
wanakisia tu.
Juma, wakuelezea tumempata?
Eh? Eh, mzee atatuelezea hapa.
Wanakisia tu. Ni Pascal kwa ile.
Kwa mbele studio kuna pango.
Njoo twende twende. Jamani, salamu alaykum.
Subiri kidogo Juma nisome.
Ah, bado. Naam. Salamu. Upo huo. Siku hizi upite upo lakini upite kwa huku bora. Utaenda huko?
Ali.
Upite kwa kule bora. Bora kwa kule.
Ni.
Basi tukaenda kwa huku eti.
Kuna maji, huo mbuyu kuna maji. Lakini hapa kuja pia wapandaje hapa?
Wanapanda hapo.
Maji yako juu. Eh.
Wapi hapo?
Ili tupande.
Hapo juu.
Mure.
Ana kaburi.
Mure.
Naam.
Alafu tuombe clip.
Hamna mama. Mpigie Pascal kama vipi. Huu ndio mbuyu wenyewe kama tunauona.
Yule atakuta vitu tu.
Una historia kidogo ndefu.
Yeah. Tupo tunaangalia swimming pool hilo. Swimming pool.
Subiri kidogo baba. Watu kurekodi vizuri. Hapo huko ana maji hapo kule.
Sogea kidogo.
Sina uzoezi, sina uzoezi nao
Maji yamo ndani hapo.
Hapo hapo unapoelewa wewe tu.
Kwa hiyo yanatumika maji.
Unajua huu nitaelezea. Sio kwa tayari mtaniambia.
Sitakaonekane.